Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba sasa majibu ya swali namba 130 yapatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya maeneo ya mitaa ya mji wa Mafinga yatanufaika na mradi wa ujazilizi awamu ya pili C, yani Densification 2C, ambao upo katika hatua za ununuzi wa wakandarasi. Aidha, serikali imekamilisha uhakiki wa vitongoji visivyo na huduma ya umeme na kuandaa mradi kabambe wa kusambaza umeme katika vitongoji vyote uitwao Hamlet Electrification Project, ambapo Mafinga mjini nayo itanufaika na mradi huu. Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kuanzia mwaka wa fedha 23/24 kulingana na upatikanaji wa fedha. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali mko tayari kukaa na mimi ili kuweza kufahamu hivyo vitongoji ambavyo vinaweza kunufaika na ujazilizi awamu ya pili mnaoita 2C ni vitongoji gani na ni vingapi, ili tuondoe mchanganyiko, kwa sababu kuna wakati mwingine vitongoji vya Mafinga vinasomeka Mufindi na pale kuna halmashauri ya mji Mafinga na halmashauri ya Mufindi. Kwa hiyo je, mko tayari kukaa na mimi ili tujue hivyo vitongoji? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaipongeza serikali kwamba maeneo ya vijijini bado wananchi wataingiza umeme kwa shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo kama ya Mafinga yako maeneo pamoja na kuwa ni Mafinga mji, lakini maisha, mazingira na kipato ni kama maisha ya kijijini. Je, serikali iko tayari maeneo kama hayo kama vile Ndolezi, Luganga na Ulole kuwapa bei na wenyewe ya nafuu katika kuingiza umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wetu wa Densification 2C utakuwa una takriban vitongoji kama 2562 na kama alivyoomba, na mimi Mheshimiwa Naibu Spika niko tayari. Baada ya hapa nitakaa naye ili nimuonyeshe vitongoji ambavyo vitakuwa ni vya eneo lake kwa ajili ya kuhudumia wananchi katika jimbo lake la Mafinga mjini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swali la pili, kama ambavyo tumeeleza siku chache zilizopita, ni kweli wizara ilituma timu yake kwenda katika majimbo yetu yote Tanzania kuhakiki yale maeneo ambayo yako mijini lakini yanahusu wa vijiji ili kuweza kuwapangia bei ambayo ni stahiki na wanayoweza kulipa. Lakini kwa bahati mbaya taarifa tuliyoipata baada ya kuiverify humu bungeni tulibaini kuna waheshimiwa wabunge hawakushirikishwa. Kwa hiyo tumeiagiza ile timu irudi tena na kwenda kubaini upya hayo maeneo na ituletee taarifa. Hiyo taarifa itakapokuwa imefika, Mheshimiwa Naibu Spika, tutashirikishana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapanga bei ambayo wananchi wataimudu kwa ajili ya kuweza kuunganisha gharama za umeme.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.